Imekuwa furaha isio na kifani kwa mfanyabiashara mmoja hapa Nairobi ambaye ameibuka mshindi wa shindano la Tetemesha ambalo limekuwa likiendeshwa na kampuni ya Safaricom. Mshindi huyo Damaris Kariuki ambaye ni msusi hapa jijini Nairobi amejishindia shilingi milioni 10 pesa taslimu, zawadi ambayo ndio ilikuwa kubwa zaidi kwenye shindano hili lililokamilika.
Damaris Kariuki ambaye hufanya kazi ya ususi katika mtaa mmoja wa mabanda hapa Nairobi ndiye mshindi wa shilingi milioni 10 kwenye shindano la Tetemesha ambalo limekamilika. Damaris ambaye ni mama ya watoto wawili alitajwa mshindi wa shindano hili kubwa zaidi kuwahi kuandaliwa mnamo siku ya Ijumaa baada ya muda wa shindano hili kukamilika. Mumewe Damaris, George Kariuki, ambaye ni mchuuzi hapa Nairobi, aidha ameelezea kujawa na bashasha tele kufuatia ushindi wa mkewe. Baadhi ya washiriki kwenye shindano hili vilevile wamejishindia zawadi za hadi shilingi milioni 500, zawadi ambazo zimejumuisha kadi za muda wa maongezi na pesa taslim. Afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Bob Collymore ametaja shindano hili kuwa mbinu mojawapo ya Safaricom kuboresha hali ya maisha ya wateja wake.
We have rewarded our loyal customers, and it's great to see the winners to be ordinary wananchi.
Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.